Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I'm going to speak in English and Swahili because what I'm about to share needs to be heard by our English speaking audience plus our Swahili speaking audience because it is that important. Nisamehe, nitaongea kwa Kiingereza na Kiswahili kwa sababu kile nitakachokwenda kushiriki nanyi, ushuhuda huu ni muhimu wasikie wale wanaoongea Kiingereza na pia wanaoongea Kiswahili, ni muhimu sana. Ninakwenda kushare ushuhuda wa mtumishi wa Mungu marehemu Mama Lashun Pace ambaye alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kuanzia miaka ya 70. Amefariki mwaka huu, wiki iliyopita March 21 akiwa na umri wa miaka 60, kwa matatizo tu ya afya ya muda mrefu. Kinachosababisha ni share ushuhuda huu ni kwa sababu kile anachokiongea kinatuhusu wengi, hasa kina mama siku hizi za mwisho. The reason I'm going to share this testimony is because what the woman of God is saying pertains to us these days, especially women in these last days. And from what I understand from the Word of God, I have to share this testimony because I am mandated to let the people of God know what the Word of God says pertaining to how we need to walk in these last days. This testimony is of evangelist, the late evangelist Lashun Pace, who passed away March 21, 2022 at the age of 60 years old. And what she is sharing is what I recently, several months ago, heard from various ways that the Holy Spirit was confirming to me that I had made changes in my own life, and I am doing the best I can to share out there with my sisters in the Lord, especially those who are in the United States and Western countries. And what has been shared, I will just say, listen with an open heart and listen with your spiritual ears, because God is so loving. He's using different ways to speak to us, and testimonies is one of them. So I pray that you listen and you are blessed, and I pray that the Holy Spirit speak to you, because this woman was blessed by God in such. She was given time and instructions on how to prepare for when the time comes for the Lord to call her home. There is no greater blessing than that. Huyu mama amepewa nafasi, alibarikiwa sana kwa sababu alipewa nafasi ya kujitayarisha, kutengeneza kabla ya wakati wake wa kuitwa kwenda mbinguni. Na ukiangalia channel yake ya YouTube, karibu miezi 9 alikuwa anajitahidi kumtumikia Mungu na kufanya yale ambayo Mungu amemwelekeza. Kiukweli Mungu amembariki. Na ananikumbusha shuhuda ya mtumishi wa Mungu mwingine ambaye yeye amepata neema, anaendelea kupata neema huyo mtumishi wa Mungu mwingine kutumwa. Roho Mtakatifu anamtuma kwa watu ambao muda wao umekaribia, aidha ni wagonjwa au kuna kitu kitaenda kutokea hivi karibuni, wakaitwa watumishi wa Mungu, watu waliokoka muda mrefu. Na huwa anasema kikweli saa nyingine ni kama anaona wivu kidogo kwamba hao watu wanapendelewa, anaonea raha kwamba watu wanapendelewa kwa sababu Mungu anataka wasikose mbingu. Kwa hiyo wanapewa nafasi, wanapewa maelekezo wafanye nini ili watengeneze. Sasa sisi tunaosikia hivi tuchukulie kwamba Mungu anatupenda kutusemesha. Unajua, kwenda mbinguni, hatutaingia mbinguni kwa vigezo vyetu wanadamu. Tutaingia mbinguni kwa vigezo vya Mungu alivyoviweka.
Kufuatana na neno lake. Na tulipoambiwa njia ile ni nyembamba, ndiyo maana vitu vingine vinavyozungumzwa kwamba tubadilishe vinaumiza, yani havitubariki kwa sababu vimeshaota mizizi ndani yetu. Sasa kuviacha inakuwaga ni kazi. Kuna mwingine mpaka dakika hii ninavyozungumza ata change channel, ataenda message nyingine, lakini Roho Mtakatifu aliniambia usikubali damu ya mtu ya kuingia kwenye moto wa JEHANAMU ikawa juu yako. Wewe nenda zungumza, wapo watakaokwazika, hasa hao mlionao nchi za hizo za nje, watu ambao wamezaliwa nchi hiyo ya nje unayoishi, watakuona wewe unawaambia nini, unajua nini? Wapo ambao wamesoma Biblia wana degree kadhaa, watakwazika. Wapo ambao wako kwenye huduma miaka mingi, watakwazika. Lakini wewe ongea, kwa sababu siku ya mwisho wakisimama kwenye malango, hata yule ambaye hata kusikiliza atakatiza katikati, itachezwa video, atakumbushwa kile ambacho amefuta. The Lord was speaking to me that as I share these type of testimonies, many will not be blessed. Many will be offended because they will say, well, I know the Bible back and front. I have several degrees. I've been since this many years in ministry. What has she has to say to me? But the Lord had warned me that do not allow the blood of anybody's head to be over your head, like you to be responsible for anybody missing heaven because you wanted to be politically correct, because you are afraid to offend them. So I am begging you from the bottom of my heart, just listen to this testimony. There might be one thing that you will need to hear so you can correct in your life, so you can make it to heaven. The Holy Spirit was also speaking to me that we will not enter heaven using our own criteria. We will enter heaven by the criteria of the Lord according to his word. And this is why that narrow is the way. The word of God speaks about the narrow way. If you can please open to Matthew 7:13 and 14. It says, "Enter ye in at the strait gate, for wide is the gate, and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereat. Because strait is the gate, and narrow is the way which leadeth unto life, and few there be that find it." May you be one of those few that finds that narrow way. In Jesus' name. May you be blessed as you listen, and please share with others. God bless you. Tumeambiwa kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13 mpaka 14 inasema hivi. Mathayo 7:13 mpaka 14 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Mtu wa Mungu, ninakuombea kwamba uwe katika wale ambao ni wachache walioiona ile njia iliyosonga iendayo uzimani, watakaweza kuingia katika ule mlango ulio mwembamba, katika jina la Yesu. Ubarikiwe unavyosikiliza na tafadhali share na wengine. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza kutafsiri ushuhuda huu au onyo alilopewa huyu mama Lashun Pace, miezi kadhaa kabla hajatwaliwa, haleluya, kutoka hapa duniani wakati alipofariki, lakini ilikuwa miezi kadhaa kabla. Karibu, nitaanza kutafsiri.
Hello, everyone. Good evening to all of the saints of the Most High God.
Habari za jioni kila mmoja, kwa watakatifu wote wa Mungu aliye juu.
This is March 29th, 2021.
Huu ni mwezi wa 3, 29, 2021.
And the Lord told me, get up now before 6 o'clock prayer.
Bwana aliniambia amka sasa hivi kabla ya maombi ya saa 12 asubuhi.
Tell my people that these testimonies are real.
Waambie watu wangu hizi shuhuda ni za kweli.
About 12 years ago, he gave me a vision of this huge clock.
Kuhusu miezi 12 iliyopita
It was like bigger than a house.
miaka 12 iliyopita alinipa maono.
And I was caught up with the raw iron and the beauty of the clock.
Alikuwa anaangalia saa ukutani.
And the Spirit said, you're watching the wrong thing.
Roho wa Mungu akasema, unaangalia kisichokuwa sahihi, angalia wakati.
Look at the time. The time on the clock was 10 minutes to midnight.
Wakati katika simu ulikuwa unasema dakika 2 kabla ya saa 6 usiku.
So since that was 12 years ago, you know the time and the hand has moved.
Ilikuwa saa miaka 12 iliyopita.
Saints, God is real.
Watakatifu, Mungu ni wa kweli.
Believe what the testimonies are saying.
Amini shuhuda zinazosema.
And then about 4 weeks ago or 5, I said to my daughter on my knees in prayer time, I said, Marion, the Holy Spirit just spoke and said, something worse is coming.
Na wiki 4 au 5 zilizopita nilitumia binti yangu ujumbe nikiwa magotini nikiomba. Nikamwambia Roho Mtakatifu amesema kuna kitu kibaya kinataka kuja, na kweli COVID ikaja.
That is COVID. We need to prepare for what's coming.
Inabidi kujitayarisha kwa kile kinachokuja mbele yetu.
I mean, it was like, she heard me, but it's like most people, when you're trying to warn them, it's too late.
Binti yake alimsikiliza, lakini kama watu wengi walivyo, ukiwaonya wanadharau.
The Bible said it's going to be just like in the days of Noah.
Biblia inasema itakuwa kama wakati wa Nuhu.
People didn't believe because they had never seen rain.
Kitu hawakuamini kwa sababu walikuwa hawajaona mvua muda mrefu.
But when the rain began to drop, Lord have mercy, it was too late.
Lakini mvua ilipoanza kunyesha, Bwana Yesu atusaidie, ilikuwa wameshachelewa.
Sinners, saints that's not in the right standing with God, saints that's playing with God not well.
Watenda dhambi, watakatifu ambao walikuwa hawajasimama vizuri na Mungu, watakatifu ambao walikuwa wanacheza na Mungu.
Don't let it be said too late. Repent.
Usije ukaambiwa wewe kwamba umechelewa.
Ask the Lord to wash your robe white in the blood of the Lamb.
Tubu, mwambie Mungu akusafishe nguo zako ziwe safi kwa damu ya Yesu.
Ask for forgiveness. Be honest with yourself.
Omba toba, omba msaada, msamaha, jitakase.
Be truthful with yourself. I'm at home doing this video, so if you hear the noise, I want it to be authentic.
Niko nyumbani natengeneza hii video.
My room is next to the street, so if you hear cars, don't let it be a distraction.
Samahani, chumba changu kiko karibu na mtaani, utasikia kelele za magari zisikuondolee ujumbe.
Please hear the words of the Lord.
Naomba nitoe huu ujumbe kama ninavyosukumwa.
Another dream he gave me.
Ndoto nyingine nilipewa, sikumbuki ni muda gani uliopita, ni muda kitambo,
Oh, I don't know how long that's been. I would guess at another 8 or 10 years ago.
labda miaka 8 10 iliyopita.
And in this dream, the bridge, when we used to live in Pool Creek, it was a bridge at a Kmart where my cousin Diane used to work at.
Katika ndoto hii tulipokuwa tunaishi Pool Creek, daraja, mimi na binamu yangu Diana tulikuwa tunavuka hilo daraja, magari yalikuwa yanaanguka.
But at that bridge, cars was falling. It was horrible.
Ilikuwa mbaya sana.
And I was in my car and I'm like, what am I supposed to do?
Nilikuwa ndani ya gari yangu ninasema, sasa ninapaswa kufanya nini?
Everything is falling. People, cars are crashing.
Kila kitu kinaanguka, magari yanagongana.
What is going on? And this policeman was standing in front of me, begging and saying, come, turn this way, go that way, and do this.
Polisi alikuwa amesimama mbele yangu akisema, njoo, samahani, pita upande huu, fanya hivi.
And I was following his instructions in the midst of all of this chaos.
Nilikuwa nafuata maelekezo yake katikati ya vurugu yote hiyo.
And then after I had that dream, a few days after it, the Lord spoke to me and said, the cars that you saw that were falling were mega ministries falling.
Na baada ya ndoto hiyo, wiki kadhaa baada ya pale, Bwana akanisemesha akasema, magari uliyoyaona yalikuwa yanaanguka ni makanisa haya makubwa yakianguka,
Mega ministries falling without Christ.
makanisa haya makubwa yakianguka bila Kristo.
God is concerned about this.
Mungu anatutahadharisha sana kuhusu watakatifu.
I was born and raised in the Church of God in Christ.
Nimezaliwa katika kanisa takatifu la Kristo Yesu, lakini miaka 5 iliyopita kanisa la mama yangu Rehoboth, Barnesville, Georgia, wakati wa maombi akasema, Bwana amechoka na makanisa matakatifu yasiyoishi sawasawa na maandiko.
But about 5 years ago, at my mother's church, Rehoboth, down in Barnesville, Georgia, he said in prayer time, I am sick and tired of the Church of God in Christ. They are not living the standards that Bishop Mason said. Y'all saints, women, young ladies, Bishop Mason had it right from God.
Wanawake, mabinti,
Come out of your earrings.
Askofu Mason alisema, toeni mahereni yenu, toeni mamekapu yenu,
Come out of your makeup. Come out of your hairstyles and cutting and just following trends of the world.
kufuata staili na fashion za duniani.
I beseech you now, before it's too late, come out of your pants, your shorts, your short dresses, your tight dresses.
Ninawasihi sahihi, kabla hamjachelewa, tooni kwenye masuruali yenu, masketi yenu mafupi yanayobana.
You're doing things that's trying to get the attention of men.
Mnajaribu kupata wanaume wawatizame.
But God wants your attention. Let's get in the Word.
Mungu anataka ndio awaangalie, sio wanaume.
Fast and pray and seek the Lord.
Mtafute Bwana, ombeni.
Your fake nails. Somebody said, well, you used to wear.
Makucha yenu ya bandia.
Yes, I did.
Watu wataniambia nilikuwa nazivaa.
But I asked the Lord, I told y'all when we moved into this house, Father, how is my walk with you, Holy Spirit?
Hapana, nilikuwa ninavaa, lakini nilimuuliza Mungu aniondolee. Nilitubu, nikaacha. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nataka kutembea na wewe.
Best friend, how am I living?
Nikamwambia Roho Mtakatifu, ninaishi vipi?
And in a week or so, he said to me, watching the YouTube, and I was just, what's the word, scrolling through, trying to say it right beginning.
Wiki iliyopita akaniambia, nilikuwa naangalia YouTube, ninapitia YouTube video mbalimbali, natafuta kuangalia.
And I passed one something, and he said, go back and look at it.
Nikapita video moja, nikaambiwa rudia hiyo.
And it was the evangelist from Africa, Panayo, I can't pronounce it.
Ilikuwa mwinjilisti kutoka Afrika. Nadhani yakumbuki jina lake kama ni Panaya au ni nani.
But he started ministering about women and how the fashions come from hell, and the jewelry, the lipstick, and that they are making these things and creating these things just for the church people to run.
Alianza kuzungumza kuhusu wanawake na jinsi mafashion yanatoka kuzimu, malipstick, mahereni. Shetani anatengeneza hivi vitu ili watu wavae wanajisike.
Please go read them and pray for yourself and ask the Lord.
Tafadhali jiombee, muulize Bwana akuchunguze.
Search for yourself. My mother said years ago we was living in Pool Creek, and there was a Life magazine.
Mama yangu alisema miaka iliyokuwa napita, Pearl Creek ilikuwa ni gazeti la Life.
And she said she read the magazine because she was shopping in the store.
Life. Alisoma gazeti kwa sababu alikuwa anasubiri kwenye mstari wa dukani supermarket.
The magazine said,
Gazeti lilisema, je, New York inatoa wapi fashion zao?
where do New York get their fashion? The answer on the magazine said Paris.
Jibu likasema pale, likasema Paris.
Question again said, where does Paris get their fashion from?
Swali lingine likaja, Paris wanatoa wapi fashion zao?
The answer on the magazine came back and said, hell.
Jibu kwenye gazeti likasema kuzimu, JEHANAMU.
And that was in probably the 60s. I was born in 61.
Na hiyo ilikuwa miaka ya 1900 kwenye 60 hivi.
But do you see how God is trying to get our attention?
Je, unaona jinsi ambavyo Mungu anajitahidi kutuonya, kututahadharisha?
He said it's going to be like in the days of Noah.
Itakuwa kama siku za Nuhu.
They're going to be laughing, drinking, eating, and having fun.
Itakuwa watu wanacheka, wanakunywa, wanafurahia maisha,
But it's going to be too late because they don't believe the word of the living God.
lakini itakuwa wamechelewa, kwa sababu watu hawaamini neno la Mungu ali hai.
Search for yourself. He told me, don't wear any more wigs.
Jichunguze wewe mwenyewe. Ameniambia usivae tena hereni
Itch my head anyway.
na mawigi, achana kuvaa. Yalikuwa yananiwasha nywele zangu hata hivyo.
Getting all the cornrows and just what I wanted to do. I did my hair, I dyed it.
Nilikuwa nafanya ninachotaka kufanya hivyo. Nilikuwa napaka rangi nywele.
I did what I thought I was big and better enough, fat and mad enough to do.
Nilikuwa najua ni mimi ndo nina uamuzi wa ninavyovaa.
And he said he was walking in sin. I said, why y'all didn't warn me before now?
Nilikuwa natembea kwenye dhambi. Akaniambia nikamwambia kwa nini hukunionya kabla ya leo?
He said, you never asked us.
Akasema hukuniuliza.
But now that you asked,
Na sasa umeniuliza.
get real with God.
Kuwa mkweli na Mungu, tubu mambo yako yote uliyokuwa unafanya.
Repent all over again. Show the Lord you are serious.
Muoneshe Bwana kwamba uko serious.
Prove to him you're serious.
Mhakikishie kwamba uko serious.
I got rid of the TV. The only thing I was watching was these anointed words and preachers and teachers on the YouTube and watching those testimonies.
Nikaondoa TV mimi. Sijui kama watumishi nilikuwa naangalia. Ninaangalia tu YouTube watumishi ambao wanahubiri neno.
Anything else, I ain't watching.
Mengine siangalii.
I ain't watching it because it's not of God.
Siangalii, nimeacha. Kwa sababu sio ya Mungu.
They out there gossiping about everybody. And he said, if you listen to it, you are in with it.
Wanaongea mambo ya kusema watu wengine, kuteta watu wengine. Na Roho alinionya, ukisikiliza umejiungamisha nao.
Don't even listen to it. Put on your whole armor every day because the war is serious.
Vita ni vya kweli.
God is saying, Sean Warner, you are my evangelist.
Mungu anasema, Lashun, wewe ni mwinjilisti wangu, nimekuita kuwa mshahidi na kusimama imara.
I have called you to be a witness and stand firm. Don't be afraid.
Usiogope, kuwa mwenye nguvu katika Bwana.
Be strong in the Lord. Warn my people.
Waonye watu wangu, waambie nilichokuonesha.
Tell them what I've shown you. Now, send out the warning. This is a war cry.
Tuma onyo. Huu ni mwito, ni duru ya kuitia kama kuna vita inakuja.
Saints, God has never been playing. Yes, it's been about 3 to 4 months going on 5 that the Lord has chastened me and have me in the place where I am now.
Ndiyo, imekuwa miezi 4 5 imepita. Bwana amekuwa akinitafuta, akinikimbiza, kuniweka hapa nilipokuwa.
3 times a day he has me praying.
Mara 3 kwa siku ananionya niombe.
Yes, I'm used to praying, but it's like at midnight or 3 and after midnight or 3 o'clock mid-morning.
Ndio tunapaswa kuomba muda wote, kuanzia saa 6, saa 9 usiku, saa 6 usiku.
But now he has given me several prayer times and studying, reading the Word of God and talking to me on my knees in prayer.
Na sasa hivi sasa ameniongezea mara ngapi ninaomba kwa siku na kusoma neno la Mungu, na akinisemesha nikiwa magotini katika maombi.
And just now he said, I know you're weak. I know you're tired.
Na sasa hivi ananiambia, najua unajisikia dhaifu, umechoka, unahitaji kupumzika.
I know you're ready to rest. It's almost 6 o'clock for the 6 p.m.
Sasa hivi ni saa 12 asubuhi, samani, saa 12 jioni, maombi ya saa 12 jioni kanisani.
prayer. Saints, the devil comes up and the demons, and they come into people.
Shetani anakuja kwenye nyumba za watu, kwenye maisha ya watu, katika jinsi ya mwili wa binadamu.
They come and they be in human form as well as demonic form. And the saints are asleep, or they are gone out to They at home watching TV, playing games.
Watakatifu wamelala Au wameenda kwenye shughuli zao kula, au wanaangalia TV, wakicheza michezo.
Nobody could beat me with Scrabble.
Hakuna mtu alikuwa anaweza kunishinda kwa mchezo wa Scrabble.
I ate Scrabble. I'm just saying, that was my God.
Ule ndio alikuwa Mungu wangu, Scrabble.
Scrabble, taking time, TV. I didn't want to eat until I had a movie in front of me.
Ni TV inanichukulia muda. Sitaki kula mpaka niwe na movie mbele yangu.
And my dad saw us one day. He said, when my girls get serious with God, like they use with Scrabble, they're going to be somewhere else.
Baba yangu alikuwa ananiambia, wabinti zangu wangekuwa wanafuatilia mambo ya Mungu kama huu mchezo wa Scrabble, wangekuwa mbali.
Lord, that thing pricked my heart at that time.
Wakati ule nilikuwa ninashuhudiwa nimekosea, lakini niliendelea kucheza Scrabble.
But I kept playing Scrabble. God taught me all God comes with a warning.
Mungu amekuja na onyo.
You listen, it prick you, you feel it, the warning, but you keep doing it.
Unasikiliza, unasikia lile onyo, lakini unaendelea kutenda dhambi. Unaendelea kuishi vile vile kama zamani.
Oh, my, hallelujah.
Oh, Mungu atusaidie.
Yes, I'm a living testimony.
Ndiyo, mimi ni ushuhuda ulio hai.
Yes, I had my nails. Honey, you couldn't beat me to get nails.
Ndiyo, nilikuwa na makucha marefu ya bandia.
My nails used to come up to at least $300 getting my nails done, getting the fashion that I thought, anything I dreamt that I wanted on my nails, give it to me.
Ulikuwa huwezi kunishinda. Nilikuwa nalipa $300 kucha tu kutengeneza. Fashion zote nilizokuwa nataka, chochote nilichokuwa ninasikia moyo wangu nataka, nilikuwa naweka kwenye makucha hayo, mapambo ya kila aina.
I done paid the tithe. I've given my offering.
Nimetoa zaka, nimetoa sadaka, pesa iliyobaki ilikuwa ni yangu.
I'm in right standings with God. They asked me, well, what else? They knew me when I was coming in.
Walikuwa wananijua nikija.
And the text wanted me because after I paid that, I gave them a wonderful tip.
Baada nilikuwa na wa makucha, nilikuwa nawapa tip ya kutosha.
Just spending my money,
Walikuwa wananipokea vizuri sana.
wasting time.
Nikipoteza muda, ningekuwa naomba wakati huo kwa ajili ya roho ya mtu aokolewe.
I could have been praying for somebody's soul. Evangelist Tarian LaShawn Pace, but you getting your nails done so this dude can watch you and say, oh, you fine.
Mwinjilisti LaShawn Pace, lakini nilikuwa natengeneza makucha ili huyu mtu akuangalie, huyu mwanaume akuangalie aseme umependeza.
Oh, you look good, especially after I got divorced.
Hasa baada ya kuachika.
I thought I could do anything that I thought I was could do, and I did, and it all was sin.
Nilidhania naweza kufanya chochote ninachoweza kufanya. Yote yalikuwa ni dhambi.
But God is having me to warn you.
Mungu ananionya leo niwaonye, nitoe ushuhuda wangu.
I don't mind telling my story. I don't have nothing to hide.
Sina cha kuficha.
Ooh, hey, Messiah, please hear the warning.
Sina cha kuficha. Mungu anisaidie. Tafadhali sikiliza onyo hili.
And I'm not just talking about the Church of God in Christ.
Na siongei tu kanisa takatifu la Mungu.
I'm talking about the churches as a whole.
Nazungumzia kanisa lote kwa ujumla.
I don't care what the name is, Methodist, Church of God, Move of God, under God, in the treetop.
Haijalishi jina lenu la kanisa lenu ni nani. Chini ya Mungu, juu ya Mungu, chini ya Mungu, kwenye miti, kanisa lolote lile unaloenda.
I don't care what your denomination is. And the Father doesn't either.
Tafadhali hili onyo ni kwa ajili yako.
All he want to know is, what have you done with my son?
Anachotaka kujua Mungu ni umefanya nini na mwanangu Yesu Kristo.
When you stand before him, that's what he going to ask you.
Ukisimama mbele yake ndio atakachokuuliza.
What have you done with my son?
Umefanya nini na sadaka niliyotoa ya mwanangu Yesu Kristo?
I remember a parable my brother used when he was preaching. And the rich man had died, and they was having an auction.
Nakumbuka kaka yangu wakati anahubiri, mtu tajiri alikuwa mazishi yake, watu walikuwa wanakuja
And the people was coming, and all of this wonderful stuff. I mean, statue of things from Africa that you need to get out of your house because it's not of God.
kwenye nyumba yake, alikuwa na vitu vya thamani sana. Wanapiga mnada.
That stuff has been
Kuna mavitu mmejaza kwenye nyumba zenu, inabidi utoe.
danced and put curses on it. And the same thing, it costs so much, and it looked beautiful.
Vimeshalaaniwa, hujui vilivyotoka, vinapendeza.
But when people come to visit you, you can show off all your stuff that God is not pleased with.
Watu wakija kutembelea, unaweza kuwaonesha mavitu yako yote, lakini Mungu apendezwi navyo.
But anyway, the man had the auction after he died.
Huyu mtu alivyofanya mnada, huyu tajiri
And he had all this stuff out, and then he had a picture of his son.
alikuwa na picha ya mwanae.
Everybody looked over the picture. They didn't want the son's picture.
Kila mtu akawa anapita ile picha. Hawataki picha ya mtoto wake, wanataka mavitu yake tu, mengine yote yale.
They wanted all that other expensive stuff. When everybody bought everything, the man had in his will, whoever bought my son get everything.
Kila mtu alivyonunua kila kitu, yule mtu akasema, alikuwa ameacha kwenye urithi wake, atakayenunua mwanangu picha yake anapata mali zangu zote.
Do you hear what the Father is saying?
Umesikia huyo baba alivyosema?
Whoever gets my son, Jesus Christ, the only begotten Son of the Father, you get everything.
Yoyote anayempata mwanangu Yesu Kristo, mwana wa Mungu pekee, ukimpata yeye umepata kila kitu.
You better sanctify your houses.
Bora utakase nyumba yako sahihi.
In every neighborhood, there is a witch. There is a warlock.
Kila mtaa kuna mchawi wa kike na wao wa kiume.
There is somebody that's watching you because you move there.
Kuna mtu anayekuangalia kwa sababu una Yesu ndani yako, na wanataka nyumba yako waiangushe, wanataka uvunja familia yako, haribu ndoa yako.
You got Jesus in you. And they want to tear your house down. They want to bring divorce, split your family up. My God.
Mungu atusaidie.
I don't know what's going to happen, but I know he said, prepare yourself.
Sijui nini kitatokea, lakini najua ameniambia nijitayarishe.
Warn my people and tell them to do a house searching, your spiritual house, your natural house.
Waonye watu wangu na waambie wasafishe nyumba zao, nyumba yako ya kiroho, nyumba yako unayoishi.
He told me, you watch what you eat.
Amesema chunga unachokula.
You can't eat for me and you sluggard and you can't pray. I first started this thing, I couldn't stay on my eyes couldn't stay open 30 minutes.
Unakula unashiba, unashindwa kuomba. Anasema zamani nilikuwa siwezi kukaa macho usiku hata dakika 30.
And he got me real good. He hooked me.
Ameniweka pazuri mno.
He said, now you stay up for And everything else.
Ameniambia kaa macho, hutakufa.
I used to love to go to them movies.
Usile chakula usiku kingi.
And look at this. When I was late for a movie, I wouldn't even go in.
Hebu angalia. Nilipokuwa nachelewa kwa mfano movie, nilikuwa siwezi kuingia nikienda jengo la kuonyesha sinema.
Because I was like, I need to see it from the beginning to the end.
Sitaki kuingia manake nitachelewa.
One night at church, he told me, he said, you late for service, but you're not late for the movie.
Siku moja kanisani usiku, akaniambia umechelewa kanisani leo, lakini uchelewahi kwenda kwenye sinema.
Ooh, Jesus, hear me.
Bwana Yesu nisaidie.
People hear me, saints.
Nisaidie, nisikilizeni watakatifu.
Sinners that's watching.
Watu wenye dhambi wanaotuangalia.
You don't want to be left here.
Tafadhali hutaki kubakizwa hapa.
You don't want to be left here when the rapture comes.
Hutaki ubaki hapa kama wewe hujaokoka.
I feel it in my soul.
Ninasikia kwenye nafsini mwangu.
I feel it in my spirit.
Ninasikia katika roho yangu.
If you late for church, you're not going to make it in.
Unapochelewa kanisani, hautaingia mbinguni.
Go read those testimonies. They telling you what God loves.
Usidharau hizo shuhuda mnazosikia.
They telling you the truth.
Zinakwambia ukweli. Badilika.
You late for church, you scrolling in, strolling in, whatever it is, you walking in late.
Unachelewa kanisani, unakuja taratibu na kwa madaha, umechelewa, hujaja kanisani.
Somebody said, we ain't got church no more. But the church is right there at your house.
Kanisa liko hapo hapo nyumbani kwako pia.
My pastor has service, and I'm running late. The Lord said, be late one more time.
Nenda kanisani na nyumbani kwako pia fanya ibada.
Stop being late. You do what you want to do, when you want to do it.
Bwana, mimi nilionywa, acha kuchelewa kanisani. Acha kuchelewa kanisani.
Now let's obey God and do what he says.
Tumtii Mungu na kufanya anachotaka tufanye.
I love you with the love of Christ.
Ninawapenda kwa upendo wa Kristo, lakini amesema anajua umechoka, lakini inabidi uamke, toa ushuhuda huu.
But he said, I know you're tired, but you got to get up and give this testimony. And I pray, saints of God, please don't start bashing me, saying I was bashing the Church of God in Christ.
Na ninawaombea watakatifu wa Mungu, tafadhali msianze kusema mimi nina laumu kanisa.
That was the only church I was born in.
Mimi ndio nimesema ni kanisa ndio nililozaliwa, ndio maana nalizungumzia, ila siwaangushi chini, siwasemi vibaya.
That's why I'm speaking and talking that way. But I know it's going to be hard for some of you women because that makeup, and you know what you're doing?
Najua ni wagumu kwa wanawake wengine, ma makeup mliojaza.
Thank you, Holy Spirit. He reminded me.
Roho Mtakatifu ananikumbusha, anasema unajifanya wewe kuwa ni ibada ya sanamu.
He said, you're making an idol out of yourself. Because when you wake up in the morning, you don't have it on. You just going around the house being happy.
Unaamka asubuhi unajiweka hayo ma makeup.
But then somebody said, we need you to do a video. Or we need you to come.
Ukiambiwa ufanye video, siwezi kufanya hivyo bila makeup.
Oh, I can't do it without my makeup. Give me a makeup. Saints, souls are going to hell.
Watakatifu,
And your makeup and earrings is getting in the way.
tutaenda kuzimu, jehanamu. Ma makeup na mahereni yenu itakupeleka huko.
Just the other day, somebody was going to service, but they wanted this particular item, and they just couldn't find it.
Watu walikuwa wanaenda kanisani, walikuwa wanataka kitu fulani, hawakukipata.
But eventually they calmed down.
Mwishoni wakatulia.
But look at how the enemy had them just searching and searching and searching for this particular item.
Angalia shetani alivyowachukulia muda. Walipoteza muda kuwahi kanisani, wanatafuta kitu cha kuvaa.
Excuse me.
Samahani.
Just before they went out to go to service.
Kabla hawajaenda kanisani.
What are you searching for besides God?
Unatafuta nini zaidi ya Mungu?
What's got your attention?
Nini kimekuchukulia fahamu yako?
What have you lost and you got an attitude about it?
Nini ulichopoteza ambacho eti umekasirika, unakwazika, unashindwa kwenda kanisani?
I got to find it. I got to get it. So, oh, it's going down if somebody don't find mine. Come on, saints.
Kutakuwa kuna fujo hapa leo kama mtu asipopata kitu fulani anachotafuta, nguo hii, hereni hii.
And we do not cuss. We do not curse.
Hatulaani, hatutukani, hatulaani mtu.
I don't care how bad it is. Jesus, Jesus, if you heard me going down the road or doing anything, cursing and cussing, still ain't right.
Bwana Yesu, ungekuwa zamani ukinisikia nikipita mtaani, nilikuwa na kinywa kichafu, lakini Mungu amenionya.
Oh, yeah, Messiah. In hell, I'm going to lift up my eyes if I don't get myself together.
Jehanamu, nisipo jiweka sawa, nitakuwa jehanamu nikiangalia juu.
Sweet and bitter can't come from the same fountain. Feel like the real preachers now where they be up, they get ready to close it. The Lord hit them with something else. But sweet and bitter come from the same fountain.
Amina. Yaani matamu na machungu inabidi yatoke, tupewe.
You can't say I love God and you're doing something else against God.
Inabidi tuambiwe. Unaweza kusema, huwezi kusema nampenda Mungu na unafanya kitu kinyume na Mungu. Haiwezekani.
You got to love God or you're going to love mammon.
Inabidi umpende Mungu na ukatae pesa.
Take it. Stop being hard-headed.
Acha kuwa na kichwa kigumu.
You don't know it all. Millennials, stop running after these fashions.
Huwezi kujua vyote. Vijana, acheni kukimbilia hizi fashion.
Like those testimonies saying, you wearing your tight pants, you're showing your skin, and you're wearing clothes that's too revealing.
Hizi shuhuda zinavyosema. Unaonesha ngozi yako, nguo zilizochanika, nguo zilizobana.
Lord, forgive us.
Mungu atusamehe.
Sanctify us. Bring us out of the pants.
Tutakase Mungu.
Bring us out of all the things that's not of God.
Tuondoe kwenye dhambi, tutoe kwenye masuruali, tutoe kwenye yote ambayo sio ya Mungu.
I'm talking to every believer in the entire world.
Ninaongea na kila mtakatifu ulimwengu mzima.
If you have asked God to forgive you of your sins, search the scriptures, the Old Testament and the New Testament.
Kama umempa Mungu akusamehe madhambi zako, tafuta maandiko, Agano la Kale na Jipya.
The Old was written for our learning.
La zamani liliandikwa tujifunze.
So don't try to bring that thing up. We got the Old Testament.
Usiseme halina muhimu.
God wasn't talking to us back then. Go back and search.
Eti Mungu alikuwa asemi na sisi wakati huo.
He said, for you think you have eternal life.
Unadhania una uzima wa milele, kumbe hauna.
I come to you in love, peace, humility, humbleness,
Nakuja kwako kwa upendo, tafadhali na unyenyekevu wote, tafadhali nakusihi kwa jina la Bwana Mungu aliye Baba, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Rafiki yangu wa karibu Yesu Kristo.
in the name of the Almighty Father and His Son and the Holy Spirit, my best friend, Jesus Christ. Please say, Father, I know you sent your son Jesus to die on the cross for my sins.
Please Baba, najua umemtuma mwanao Yesu Kristo kufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Forgive me.
Nisamehe.
I open my heart and ask Jesus to come in.
Nafungua moyo wangu na kumwomba Yesu aje maishani mwangu.
And I need the Holy Spirit.
Nahitaji Roho Mtakatifu anijaze na Roho Mtakatifu ili niishi na kutembea maisha haya kwa ajili yake.
Fill me with the Holy Ghost that I may live and walk this thing through him. He is my teacher, my leader, my guide, my helper.
Yeye ndiyo mwalimu wangu, kiongozi wangu, kiongozi wangu, msaidizi wangu.
He reveals truth.
Ananionyesha kweli yote.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
If you've done that, heaven is
Kama umeomba maombi haya na mimi, umempa Yesu maisha yako, utaona wapendwa wako, wahubiri,
you will see your loved one. Saints, preachers, bishops, let's preach and teach the word of God.
watu wa Mungu. Hebu tufundishe neno la Mungu.
Let's stop preaching what God will give you. And don't be saying if you're in poverty, something wrong with your spiritual life.
Fundisha Mungu alichokupa.
No,
Usiache roho yako ikawa na njaa.
just keep seeking God.
Endelea kumtafuta Bwana.
He's kept you this far. If you don't have it, he's going to bring it to you.
Amekutunza mpaka leo hii, atakusaidia chochote unachohitaji, atakuletea, atakupatia ukifika wakati wake.
He said, I hear you before you even call. Bishops, preachers, evangelists, prophetess, prophets.
Alikujua kabla hajakuita. Wa maaskofu, wainjilisti, manabii, watumishi wa Mungu.
Let's say what the Lord said and not what we feel in our spirit.
Sema Mungu alichokwambia useme, sio watu wanachotaka useme.
Take off all this worldly stuff. Ain't no superheroes around us but Jesus.
Hakuna shujaa aliyotuzunguka isipokuwa Yesu peke yake.
Oh, you know,
Haleluya.
don't even dress like him. You're not Superman.
Usivae kama wao. Wewe sio kama wao wa duniani.
He's not real. He's a demon. You're not Wonder Woman.
Wewe sio Wonder Woman.
You're not the bionic woman.
Wewe sio kama mwanamama Superwoman.
And all these other people and women that they're supposed to be heroes.
Ni pepo, sio mwanadamu.
They nothing but demons and devils from hell.
Unaona, eti wanawake wanaoambiwa ni heroes, wanavaa kama hao mahero.
Watch what you're looking at on TV.
Ni pepo. Angalia sana unachoangalia kwenye TV.
Watch what you listen.
Chunga unachosikiliza masikio.
R&B music. You couldn't beat me listen to music. I came up in a musical family.
Miziki ya kidunia. Nilikuwa nasikiliza miziki ya dunia zamani.
Jazz, my Lord, that was another world for me.
Jazz, hii ilikuwa dunia nyingine kwangu mimi.
But he told me to go through your phone and you erase every bit of it.
Hebu pita kwenye simu yako, futa zote hizo.
If it's not giving worship and glory to me, get rid of it.
Kama hazimwabudu Yesu, hazimuibidi Yesu, toa kwenye gari yako, tafuta nyumba yako, safisha, toa uchafu wote huo.
Get it out of your car. Search your house. That trophy I got with what was that thing? The Soul Train. No, he said, you get it out of your house.
Kuna program ilikuwa inaitwa Soul Train, nilikuwa na mavideo yake.
All this African stuff on it and the long face.
Niliambiwa toa, tupa yote.
I didn't know it was a monkey or was it a human? Or what? He said, get it out of your house.
Kuna mtu alikuwa anavaa ma mask fulani kutoka mawigi, yote.
He showed me some few wigs that was left. Don't y'all turn it off. You better hear the Lord.
Nisikilize, usizime hii video.
Hear the Lord.
Sikia Bwana anasema.
You'll watch a movie for 2.5 hours.
Unasikiliza sinema masaa 2.5
Some of the movies out there is tipping right at 3 hours.
na movie zingine masaa 3.
But if a preacher or evangelist come with you and try to give you the word and you yawning, you're getting tired, and your little nasty gestures, God see it all.
Lakini mtu akihubiri unasema mahubiri haya ni marefu mno. Mmechoka. Unaanza
And in hell, you're going to lift up your eyes.
kuonesha kwamba unakwazika. Tafadhali, jehanamu zinatusubiri tusipotii.
Father, I thank you now.
Baba, tusipotii.
Oh, yeah. It may not be everybody, but it'll be somebody.
Inaweza kuwa sio kila mtu. Baba, nakushukuru. Najua kuna mtu hata kama ni nafsi moja, ninashukuru sasa hivi Bwana kwamba nimekutii.
If it's one soul, Lord, I'm happy right now that I obeyed you. Ask the Lord for a prayer time. Come on.
Muulize Bwana akuulize muda gani unatakiwa uombe.
Seek him.
Mtafute.
Get in the word.
Ingia katika neno.
You're looking at and thinking about your body more than you do the Lord.
Acha kuwazia mwili wako zaidi kuliko Bwana.
You don't put on, thank you. The Holy Ghost is just talking.
Asante. Roho Mtakatifu anaendelea kuongea.
You don't had all these surgeries because you want to look good.
Umekuwa umefanyiwa upasuaji ili uonekane vizuri.
You're making your body an idol because you want people to look at you and say how wonderful and how beautiful you are.
Mwili wako unakuwa ni ibada ya sanamu. Unataka watu wakaangalie wewe waone jinsi ulivyopendeza, jinsi ulivyopendeza, ulivyo mzuri.
Oh, my Savior, Lord, help us, keep us, men and women.
Oh, Mwokozi wangu, tusaidie Bwana, tusaidie.
Let's dress with decorum, holiness, holy men and women, girls and boys.
Wanaume na wanawake tuvae kwa utakatifu, utakatifu. Wanawake watakatifu, wa vijana, mabinti, mnaweza mkawa watoto watakatifu.
You can be holy children. Call on the name of Jesus.
Itia jina la Yesu.
God gave you power. Get real with him.
Mungu amekupa mamlaka, kuwa mkweli naye.
You can cast out demons and devils in the schoolhouse.
Unaweza ukakemea mapepo na wakatoka.
Teachers acting up, principals acting up. You can speak in your low tone and say, Father, in Jesus' name, answer.
Unaona walimu wakuu, walimu, unaweza ukasema neno shuleni kwenu pakawa pakatulia, pakawa sawa, ukawa salama.
And the Holy Ghost and the angels will be right there.
Na Roho Mtakatifu na malaika watakuwa pale na wewe.
Lord, I thank you. I don't want to make nobody mad, nobody upset.
Bwana nakushukuru. Sitaki kukasirisha mtu Bwana, ila mtu kumuudhi mtu yoyote Bwana, ila sijali Bwana, kwa kweli sijali, kwa sababu ni kuhusu nafsi za watu,
But I really don't care because it's about souls. And my soul will not go to hell.
na nafsi yangu haitaenda jehanamu.
I'm going to trust and believe God and do his will through the Holy Spirit in the power of the name of Jesus.
Nitaamini kwamba Mungu aliyenishika mpaka saa hii kupitia Roho Mtakatifu aliyenihifadhi mpaka wakati huu na nguvu ya Roho na jina la Yesu, nafsi yangu ni ya Bwana Yesu.
My soul belongs to the Lord. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Worship the Lord in spirit and in truth.
Mwabudu Bwana katika roho na kweli.
Stop playing.
Haleluya. Acha kucheza.
Whose side are you leaning on?
Uko upande gani?
I'm leaning on the Lord's side.
Niko upande wa Bwana.
Whose side are you leaning on?
Uko upande wa nani?
I'm leaning on the Lord's side.
Nipo upande wa Bwana.
I'm not just leaning, but I'm on the Lord's side.
Sigeuki, sielekee huko, bali nipo katika upande wa Bwana.
Oh, yes, I am. I'm not leaning, but I'm on the Lord's side.
Sigeuki, bali nipo upande wa Bwana.
Oh, yeah. Yes, I am.
Ndiyo nipo.
Whose side are you on?
Upande gani upo, mtu wa Mungu?
Thank you, Jesus. God bless you.
Asante Yesu. Mungu akubariki na kupenda, na ninaomba kwamba upokee ujumbe huu kwa upendo kwa jina la Yesu.
I love you. And I pray that you receive this with love. In Jesus' name, amen.
Amen. Mtu wa Mungu, ushuhuda umeishia hapo. Na iwapo utahitaji kumpokea Kristo, kuna maombi, link itawekwa hapo chini uweze kupokea, kumpa Bwana Yesu maisha yako na ukaweze kuokolewa. Unaweza ukaenda channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry, kuna link ya kuingia kwenye kundi la kusoma neno, kuna link ya kupokea Bwana Yesu katika maisha yako na mafundisho ya kusaidia usimame. Bwana Yesu anakuja hivi karibuni. Wale ambao tumeitwa kuwa mashahidi wa Kristo, wewe ukiokoka unapaswa kuwa shahidi wa Kristo. Ndio maana tumefungua kundi la kusaidia watu kusoma neno la Mungu. Wapo wenye changamoto, lakini zile video zinakusaidia kwa sababu utaulizwa ni nani ulimsaidia kupata ile neno. Promova TV na wao pia wanasimama kwenye nafasi yao. Bwana Yesu anakuja hivi karibuni. Bwana Yesu akubariki. Mpokee Kristo kama hujampokea. Tunza utakatifu kama bado hujatunza utakatifu. Ubarikiwe sana. Asante.